أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ثم الصلاة والسلام على رسول الله خير خلق الله البشير النذير والسراج المنير الطهر الطاهر العلم الظاهر المنصور المؤيد المصطفى الأمجد حبيب إله العالمين أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل
أبي القاسم محمد.
اللهم صل على محمد وآل محمد.
وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. سادة العلماء الأحبة الأساتذة وكل الحضور الكرام، أحييكم بتحية الإسلام المباركة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه المجيد: وإنك لعلى خلق عظيم. صدق الله العلي العظيم. Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuweza kunipa nguvu binafsi mimi na wenzangu kutoka Dar es Salaam kuhudhuria katika shughuli hii na katika mahfali haya, shughuli kwanza ya kumswalia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, lakini la pili shughuli na majlis ya watu kuvalishwa vazi la Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad.
Kwa hivyo nasema ni taufiki kubwa kuweza kupata fursa hii. Lakini la pili, napenda nimshukuru kiongozi wetu na mudiri wetu wa hauza Samahat Sheikh Kadhim, ambaye kwa kweli ndiyo mwenyeji wetu katika hafla hii na hadhara hii. Na mimi niseme kwenye jukwaa kuu hili lote limegubikwa ni maulama, limegubikwa ni wana wa chuoni. Naamini kwamba ni taufiki aliyonipa Mungu kuchaguliwa mimi kusema. Lakini kwa kuwa shughuli hii imegubikwa ni sifa kubwa ya mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Nadhania hakuna jambo kubwa na jambo adhim la kuzungumzwa katika hadhara ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi kama vile maadili yake na tabia yake. Na nadhania katika aya za mwanzo mwanzo tu zilizomshukia Sayyiduna Muhammad ni aya wa innaka la'ala khuluqin adhim, aya za mwanzo mwanzo zilizoshuka kuthibitisha maadili na tabia njema ya Mtume Muhammad. Kwa hivyo nadhania kama kuna jambo kubwa la kuzungumzwa katika hadhara yoyote ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali, hakuna kama kuzungumziwa maadili yake, kuzungumziwa tabia zake. Na kwa kuwa shughuli inamkusanya Bwana Mtume, lakini inakusanya vile vile hafla ya kumaliza masomo au hafla ya kusherehekea kipindi fulani cha kuishilia masomo kiwango fulani, kwa tafsiri ya kutakharaji iwe hivyo, kufika kiwango fulani, kwa tukifikia hapo tunafanya mabadiliko. Sasa nadhania labda zuri la kuzungumzwa hapa Na katika mazungumzo ambayo yatatuenea sote, lakini yatawahusu vile vile wanaovaa vilemba siku ya leo, nadhania tutumie kama ibara moja nzuri, kama kaunwani kazuri, tukaite hivi: al-imamatu zayyi nabi, al-imamatu zayyi rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad wa ali Muhammad. Imama, kilemba hiki tunachokivaa ni vazi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hivyo kama al-imamatu zayyi rasuli sallallahu alayhi wa alihi, lazima tupambike na sifa za Mtume Muhammad. Kama kilemba tunachoweka kwenye vichwa vyetu ni kufuata vazi la Mtume na alivyokuwa Mtume akivaa, yajibu an nattasifa bi akhlaqih, lazima tusifike na tabia zake. Na kumbukumbu yangu mimi na ninavyotambua mimi kulingana na uzito wa kilemba, tulikuwa tukiambiwa kwamba hichi kilemba ni vazi la Mtume Muhammad. Kwa hivyo siku tukikuvalisha kilemba tunakuvalisha vazi la Mtume. Na mtakumbuka nyote katika siku ya Ghadir Khum, katika vitu vilivyowekwa kwenye kichwa cha Amiri al-Mu'minin wa Qaidi al-Ghurri al-Muhajjalin Imam al-Mashariqi wal-Magharib Asadillahi al-Ghalib Sayyidina Ali ibn Abi Talib salawatullahi wa salamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Kilikuwa ni kilemba, na mwenyewe Mtume Muhammad akamwambia Ali, al-imamatu, kilemba kwa wasiokuwa Waarabu, ishara ya usimamizi na uongozi kwa Waarabu ni kilemba, kwa wasiokuwa Waarabu ni tijan. Al-imamatu tijanul arab. Kwa hivyo sisi Waarabu, sisi Waislamu, ishara ya kwamba wewe ni kiongozi ni kilemba. Kwa hivyo kilemba ni zeyu Rasulillah, ni vazi la Mtume. Kwa hivyo anayevaa kilemba amevaa masulia, kwa sababu amevaa vazi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
صل على محمد آل.
Na nakumbuka vile vile ndoto, lakini kwa kifupi, aliyoiota mwana wa chuoni mkubwa, walii mkubwa wakati wake. Na nakumbuka kipindi hicho Wairani katika nchi ya Jamhuri ya Kiislamu ya Iran walikuwa wakipanga safari kwenda tu kuangalia uso wake, kwa sababu an-nadharu ila wajhi al-alimi ibada. Ni mwana wa chuoni huyu, walii wa Mungu, Ayatullah fil alamin Ash-Sheikh Bahjati rahimahullah. Watu walikuwa wakifunga msafara wa Irani kwenda tu kuangalia uso wake. Bwana mkubwa huyu ana ndoto aliyoiota baada ya kuvaa kilemba. Akakaa tena mpaka alipofikia miaka 40 bidhabti, akaja akaiota tena. Kwa kifupi, aliona kwenye ulimwengu wa ndoto kwamba kiyama kimesimama na watu wanahisabiwa, lakini kwenye mlango wa pepo kuna kiti amekaa Maulaya wa Sayyidi Jaafar bin Muhammadin as-Sadiq al-Musaddaq salawatullahi wa salamuhu alayhi.
اللهم
Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad.
محمد وآل محمد.
Amekaa pale, kazi yake wanaokuja kwenye vichwa vyao wana vilemba. Maulaya Sadiq anawauliza maswali mengi kuhusiana na fatwa na miongozo walioitoa. Allahu akbar. Fil muqabil kulikuwa na mlango ambao wanapita wasomaji wa majalis za Maulaya wa Sayyidi Abi Abdullah al-Husaini salawatullahi wasalamuhu alayhi. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Ayatullah Bahjat anasema wale waliokuwa kwenye upande wasomaji wa majlis aza, yani wale watu wanaowaliza watu kwa ajili ya Hussein, anasema wale walikuwa hawahesabiwi, wanapita tu wanaingia. Lakini wale wanaovaa vilemba kwa nia ya kuwaongoza watu na viongozi walikuwa na maswali mengi kweli kweli. Ndoto hii bwana mkubwa huyu Ayatullahi Bahjati, wama adraka man huwa Bahjati. Kwa hivyo ndugu zangu wapendwa, kwenye hadhara ya kumsifu Mtume Muhammad, mnachokivaa, mnavaa zei, mnavaa vazi la Mtume Muhammad. Vazi hili lazima kusifika na sifa za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Muhammad wa ali Muhammad.
Na nakumbuka maulama huko tulikosoma baada ya kumaliza masomo Tanga hii na kwenda nje, nakumbuka walikuwa wakituhusia tukivishwa vilemba kwamba kilemba hichi tunakuvika hakiondoki tena kichwani mpaka siku unapelekwa kaburini. Kwa nini? Kwa sababu ni zei, ni vazi la Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
Naomba salawatu ya nguvu kwa ajili ya hilo.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini nakumbuka vile vile kulikuwa na mwalimu wetu mmoja alikuwa akisema kwamba moja ya vitu vinavyosaidia kumzuia mtu kufanya madhambi ni kuvaa kilemba. Kwa hivyo na nakili maneno walioniambia mashekhe wangu kwamba kilemba hichi tunapokuvisha leo, ukivishwa leo na mashekhe, unavishwa vazi la Mtume Muhammad. Na furaha iliyoje kubakia na vazi hili masaa 24. Lakini ala kulli hal, al-imamatu zayi Rasulillah, kilemba ni vazi la Mtume. Na kwa haraka haraka, moja ya sifa kubwa muhimu ambayo ndiyo aliyosifika nayo Mtume mnayevaa vazi lake leo ni sifa ya asidqu wal amana, ni sifa ya ukweli na uaminifu. Virozo na maajabu. Kwa nini Sayyiduna Muhammad asitangae na sifa ya kusoma sana Quran? Kwa nini asitangae na sifa ya kuleta tasbihi nyingi? Kwa nini asitangae na sifa ya kusimama kwa muda mrefu mno? Lakini sifa aliyotangaa nayo ilikuwa ni asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Na ndugu zangu, ukweli na uaminifu ndiyo sifa kubwa ya mafanikio ya Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Na mimi nasema kwenye kipindi hiki tulichokuwa nacho ambacho ukweli na uaminifu umesambaratika, sio kwa watu wa kawaida tu, hata kwa rijaluddin, hata kwa viongozi wa dini. Nadhania mnafuatilia mitandao, litakuwa ni jambo kubwa itakapokuwa vilemba unavyoviona vyeupe vilivyotakharaji pale Bilali na vilemba vile unavyoviona vya watu wanaoitwa Mashia, moja ya sifa yao kubwa ni ukweli na uaminifu. Don't worry, usijali kama tutakuwa tunajulikana hatuna pesa, hatuna chochote, lakini tuna sifa ya asidqu wal amana, ukweli. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Raha iliyoje waje watu kutoka Iraki, akina Sheikh Mufid, alafu wapate sifa ya wanafunzi wanaotakharaji Bilali wakavishwa vilemba, bali sifa ya vijana wa Kishia wenye vilemba ukiwaona barabara 16, 12, 13, moja ya sifa yao kubwa ni asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Raha iliyoje! Alafu kwenye kichwa changu hapa kunapita vitu vingi. Kesho nyinyi mtakuwa ni viongozi sehemu tofauti. Kwenye kichwa changu kunapita, kesho kuna mbuzi za watu zitaletwa kwenye vituo. Mbuzi hizi mtaambiwa mzichinje, mzigawie waumini wanaohitajia. Asidqu wal amana, hapa ndio itafanya kazi. Kesho kutakuwa na sadaka unazotakikana kuwagawia wasio na uwezo. Asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Hapa ndiyo kwenye kufeli na hapa ndiyo kwenye kufaulu. Maulaya Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi
Allahumma salli ala Muhammad wa ali.
amewahi kunakiliwa habari za mtu mmoja, akaambiwa Sayyidi wa Maulaya, bwana mkubwa yule akisimama kwenye salatu laili, utasahau dua zote anazimaliza, dua ya Abi Hamza Thamali yote ile apiti, yani salatu ikifika 10 nda amesimama kama vile kuna malaika wanamwamsha. Maulaya akamwangalia akamwambia, jaribuhu fi sidqi wal amana. Naomba salawatu.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Masala ya kusimama saa 10, ukizoea utaamka tu. Jizoeshe tu shekhe. Ukijizoesha kuamka saa 10 utaamka saa 10, wala hakuna malaika anayekuamsha. Mwili tu uzoeshe, utazoea. Na ukashazoea kuamka saa 10 utaamka tu. Lakini dini inapimwa kwenye asidqu wal amana. Shilingi 2 anazozituma Sheikh Kadhim ziwaendee wajane zinawafikia. Hapa ndiyo kwenye dini hapa. Sintomsahau Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama wakati anahama anahama hijra, hakuama peke yake, alimuacha nani? Alimuacha Maulaya Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Lakini Ali aliachwa kwa malengo gani? Ali aliachwa kwa malengo raddul amanat, kurudisha amana za watu. Kwa ibara nyingine nzuri, nyumba ya Mtume Muhammad ilikuwa ndiyo benki ya watu wa Makka, ilikuwa benki ya Waislamu, benki ya Mayahudi, benki ya Manaswara, benki ya wanaoabudu masanamu. Ilikuwa ni nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Al-imamatu zayyi Rasulillah, kilemba ni vazi la Mtume Muhammad. Na maneno ya mjukuu wake, maneno muhimu haya, kunu duatan lana bighairi alsinatikum, huko mtakakokwenda mtabeba picha ya ushia, mtabeba picha ya Mtume Muhammad, vitendo vyenu. Na uaminifu, ndugu zangu, una siri ya mambo yafuatayo. Jambo la kwanza, ukweli na uaminifu huwa sirru tawfiqi ilahi. Allahu akbar. Ndugu zangu, mashekhe wenzangu mnaovaa vilemba leo, ili mfanikiwe mnahitajia taufiki ilahi, mnahitajia Mungu awawekee mkono. Inawezekana beti 1000 za alfia ziko kichwani, lakini ukashindwa kuzifundisha. Kwa nini? Kwa sababu huna taufiki ilahi. Inawezekana umesomeshwa hapa Mpaka Makasibul Muharrama, mpaka Lumua Damashqiya. Lakini kwa sababu ya kukosa taufiki ilahi ukashindwa kusomesha Minhaju Salihin ya Sayyidul Khui rahimahullah. Kwa hivyo mnahitajia taufiki ilahi. Mungu awabarikini, Mungu aweke mkono wake kwenu, na mkono wa Mungu, moja ya siri ya kuupata ni asidqu wal amana, ukweli na uaminifu. Kufeni na njaa lakini msio waongo. Kufeni na njaa lakini msile mbuzi ambazo hamstahiki kuzila. Asidqu wal amana, ili mpate taufiki ya Allah. Lakini jambo la pili, ukweli na uaminifu ndiyo sababu ya kukubaliwa, sababul maqbuliya lada aljamii. Allahu akbar. Mkitaka mkubalike jamani, na mifano mingi ya hapa Tanga, lakini je, hakuna watu ambao walikubalika katika hizi jamii na watu hao hawakuwa na itikadi ya watu wa sehemu hizo? Mbona wapo? Sasa siri, ukitaka ukubalike, na nyinyi mnavaa vazi la Mtume Muhammad katika mfungo 6 aliyozaliwa Mtume Muhammad, moja ya siri kubwa muhimu ambayo inazalikana na ukweli na uaminifu ni kukubaliwa huko mnakokwenda kufikisha ujumbe wa Ahlul Bait, huko mnakokwenda kufikisha ujumbe wa al-Islamul Asil, Uislamu halisi wa Mtume Muhammad. Huko mnakokwenda mkitaka mkubalike kwa watu wote ni asidqu wal amana. Wakristo watawakubalini na mtakwenda kuwabariki, mtakwenda kuwawekea mikono kwenye vichwa vyao, muwaombee. Ilahi adhuma albala wa barikha alkhafa wankashafa alghita wanqataa arraja, na mapepo yatatoka. Mswaleni Mtume Muhammad
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
kabisa. Kwa nini? Kwa sababu una sifa ya ukweli na uaminifu. Mtakubalika na mtapitishwa mbele, mswalishe swala za jamaa na mzungumze kwenye vikao vya ndugu zetu Ahlu Sunnati wal Jamaa. Kwa nini? Kwa sababu wakimfuata Shekhe Mwakitogo kwenye kijiji kile hasemi urongo na ni mwaminifu, atakubalika Shekhe Mwakitogo. Lakini si hivyo tu, mtakubalika kwa mashia wenyewe. Siri ya ukweli na uaminifu. Lakini jingine, ukweli na uaminifu ni chanzo cha muamala mzuri. Almuamala alhasana, muamala mzuri. Na muamala mwema na muamala mzuri ndiyo dini. Ad-dinul muamala, dini ni kuishi vizuri na watu. Juzi, sijui ni jana ni juzi, nilikuwa mahala kulikuwa na mzozo. Nilifurahi sana hii hali, ilinikumbusha mbali. Amekuja mfadhili akachimba kisima akawapa watu fulani kwa makubaliano, lakini sio maandiko. Baada ya kufariki yule mfadhili, wakaja watu wakakinyang'anya kisima, wakasema kwanza sisi ni cha kwetu, na wakasema wako tayari kufanya lolote, kisima wamekichukua. Sasa yule msimamizi akaniambia, shekhe, mimi nilichokifanya, kwa sababu niliamua wamepanga shari, mimi nikaamua nipambane nao kiakhlaq. Nilifurahi sana. Asema mimi shekhe, wale asubuhi nikiamka na wasalimia, najua ni waizi wametunyang'anya kisima chetu, lakini nawasalimia, sina tabu na wao, sina matatizo na wao. Mwisho wa yote nimewasikia wanasema baada ya miaka 5 kisima tutakirudisha kwenu. Mswaleni Mtume Muhammad.
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
Nilifurahi hapa, nikaona hii ndiyo dini, ad-dinul muamala. Dini ni maamiliano mazuri, na haya yanasababishwa ni ukweli na uaminifu.
Lakini kabla neno la mwisho, napenda nigusie jambo hili muhimu sana nalo mno. Ukweli na uaminifu, moja ya sifa zake unasababisha kuswali mwanzo wa wakati, as-salatu fi awwalil waqti. Allahu akbar. Ambalo hili kwa nyinyi mnaoitwa mashehe ni jambo muhimu mno. Nyinyi mnaoitwa mashehe, nyinyi ambao Ruhullah Al-Musawi Al-Khomeini Al-Azim Quddisa sirru anasemaje? Anawaiteni ni ruhaniyin. Allahu akbar. Virozo mzee Khomeini. Yani wanaovaa vilemba ni ruhaniyin. Shu ruhaniyin? Yani hawa ni watu wa kiroho. He? Ni watu wa kiroho, ni watu wa kimungu Mungu, ni maruhani hawa, ruhaniyin. Ndio watu wanaovaa vilemba. Moja ya siri kubwa na muhimu inayozalikana na ukweli na uaminifu ni kuswali mwanzo wa wakati. Hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala salah. Anaitwa nani? Unaitwa wewe. Kwa hiyo hakuna masala kwamba kuna kazi naikamilisha, la. Na mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alikuwa akisemaje? Qurratu aini fi salah. Hakuna kitu ambacho kinanipa raha, kinanipa utulizo wa roho ni pale kipindi ninapokuwa kwenye swala. Na mwenyewe akimimiza Bilali, Bilali, hebu tuamshe, hebu tupe raha kwa swala. Moja ya mambo makubwa muhimu, nyinyi kama viongozi wa dini, nyinyi kama watu mnaovaa vilemba kwenye siku ya kuzaliwa Mtume Muhammad, kwenye mazazi ya kumwadhimisha Mtume Muhammad, ni kuswali mwanzo wa wakati, as-salatu fi awwalil waqti. Lakini la mwisho ni hili ambalo mwenyewe Sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad, alimwambia mwanafunzi wake na khiriji wake Amirul Mu'minin Ali, wa alayka bi salati al-layl, wa alayka bi salati al-layl, wa alayka bi salati al-layl. Ali, usije ukaacha salatu al-layli. Ali, usije ukaacha salatu al-layli. Moja ya mambo yatakayowaleteeni tawfiq na Mungu kuwapeni haiba na ushindi katika matatizo na mabalaa ni kulazimiana na salatu llail. Hiya ashaddu wat'a wa aqwa muqila, ni silaha kubwa ya kupambana na matatizo kwa nyinyi ambao leo mnavaa vilemba. Kwa kweli al-imamatu zayyul ulama. Nadhania baada ya kuyasema hayo, ni shukuru tena kushukuru uongozi mzima wa Bilal Muslim Mission ya Tanga, lakini pamoja na kiongozi wake Sheikh Kadhim mwenyeji wetu. Na mwisho namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya mazazi haya ya Mtume Muhammad na kwa baraka ya shughuli hii ya kuwavisha mabwana wakubwa hawa vazi la Mtume Muhammad, Mwenyezi Mungu vijana wetu hawa wasifike kwa sifa za Mtume Muhammad. Namwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa baraka ya siku hii ya leo, aina zote za hasadi na matatizo kwa sababu ya vilemba vyao Mwenyezi Mungu awaondolee. Lakini Mwenyezi Mungu vile vile kwa baraka ya mazazi ya Bwana Mtume na kwa baraka ya vazi hili la Mtume, wawe ni vijana mfano wa kupigiwa mfano katika sehemu watakazofanya kazi. Lakini vile vile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaangalie kwa macho yake mawili ambayo hayalali. Mwenyezi Mungu vile vile awalinde na awafungulie milango ya riziki wao na walimu wao na wale wanaowasimamia. Lakini vile vile sote tuliohudhuria hapa kwa baraka ya Mtume Muhammad, kila aliyekuwa na changamoto Mwenyezi Mungu amuondolee changamoto alizokuwa nazo. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, dua zetu huzikubali kwa sababu ya madhambi yetu na maasi yetu. Tunakuomba kwa baraka za Mtume Muhammad na kwa baraka za Ahlul Bait, kila aliyekuwa na matatizo tuliokuwepo hapa, Mwenyezi Mungu muondolee matatizo aliyokuwa nayo. Kila aliyekuwa mgonjwa kwa baraka ya kikao hiki, Mwenyezi Mungu muondolee ugonjwa aliokuwa nao.
Lakini vile vile waliotangulia mbele za haki, baba zetu, nyanya zetu na maulama wetu katika mji huu ambao wameutumikia Uislamu. Allahumma adkhil ala ahli alquburi surur. Mwenyezi Mungu ya Rabbi, tia furaha katika makaburi yao birahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tahirin ma'a salawati thalatha marati ala hubbi zahra.